Jambo la pili katika yale matano ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia na kumuhusia Abu Huraira, sema kwamba ridhia kwa kile ambacho alichokupa Mwenyezi Mungu, basi utakuwa ni miongoni mwa tajiri katika watu, utakuwa ni tajiri mkubwa katika watu. Na akaegemea vile vile kusema kwamba sio utajiri wa hapa uliotajwa, kwa maana ya kwamba atakuwa ndio mtu ambaye mwenye mali nyingi au mtu mwenye vifaa vingi, mwenye labda furniture nyingi. Hapana.
Maana hayo ndio yanayojulikana kwa mwanadamu. Ukimwambia wewe utakuwa tajiri, anajua ehe, majumba, magari, Ehe.
Naam. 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 Na si hivyo katika Uislamu. Utajiri wa hapa ni kwamba kuridhia kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichokujalia, na wewe ukawa haupapariki, kwa maana ya kwamba hutaki vya watu. Ukiuliza nini mimi nimepewa kiasi hiki tu, hapana, bali utakuwa ni mtu ambaye mwenye kukinai, mwenye kutosheka, mwenye moyo ambao umekubali kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokupa, na vile vile pasi na kuvitamani vya watu. Huu ndio utajiri ambao uliotajwa ndani ya Uislamu. Na
جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة.